Wimbo huu ni dua yangu kwa Mungu kwamba aikumbuke kazi na taabu ya mchori wake Mbarikiwa Mwakipesile aliyoifanya chini ya jua hili katika taifa la Tanzania. Amkumbuke huko gerezani aliko. Mbarikiwa apewe haki yake, haki yake, apewe haki yake. Mbarikiwa, Mbarikiwa apewe haki yake, haki yake, apewe haki yake. Mbarikiwa. Mbarikiwa kafungwa jela kisa hajasajili kanisa. Usajili wenyewe huo wao ndio walomkatalia. Amezunguka mtu wa Mungu kufuata usajili Dodoma, kawekewa mazingira magumu mpaka mtoto wake kauawa. Kahangaika mtu wa Mungu bila mafanikio yoyote. Gharama za kwenda Dodoma na kurudi hazijazaa matokeo yoyote. Akiwa kwenye mapambano ya kutaka kusajili kanisa, ndipo kafunguliwa kesi mahakamani kwamba hajasajili kanisa. Inauma sana kuona mtu anayetoa ushirikiano wa kutaka kusajili kanisa ndiye anayeonekana mkosaji. Kakosa nini kinachofanya afungwe jela? Mamlaka tueleze. Mbarikiwa apewe haki yake, haki yake, apewe haki yake. Mbarikiwa, Mbarikiwa apewe haki yake, haki yake, apewe haki yake. Mbarikiwa. Mbarikiwa amefanya wengi waache dhambi kabisa, na wengine kupona magonjwa kwa elimu alizozitoa kupitia nyimbo na mahubiri na vitabu alivyoandika vimefanya malaya kupona na mateja kuacha uteja, wala rushwa kuacha rushwa, na walevi kuacha ulevi, majambazi kuacha ujambazi, wenye madeni kulipa madeni. Kwani kosa lake liko wapi hapo? Je, ni kupinga mkataba wa bandari au korona na kusudi lake baya, au kupinga wahubiri matapeli, au kupinga viongozi mafisadi, kuwatetea wanaoonewa? Hivyo ndivyo vilivyofanya asisajiliwe kanisa. Mamlaka tueleze. Mbarikiwa apewe haki yake, haki yake, apewe haki yake. Mbarikiwa, Mbarikiwa apewe haki yake, haki yake, apewe haki yake. Mbarikiwa. Ee Mungu, nakosa lugha ya kusema Kwa jinsi mjoli wako Mbarikiwa Mwakipesile alivyosaidia wengi, wakiwemo vibaka, wabwia madawa ya kulevya, malaya kupindukia, waliokuwa wanajichua na kujizini, watu waliokuwa na magonjwa yaliyoshindikana kwingine kokote, waliokata tamaa ya kuishi, walipokuja kwa mtumishi wako Mbarikiwa Mwakipesile wakapata tumaini tena la kuishi, kama vile mtumishi wako Ayubu alivyosema katika Ayubu sura 29 na ule mstari wa pili kuwa laiti ningekuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya kale, kama katika siku hizo Mungu aliponilinda, hapo taa yake ilipomulika juu yangu kichwani, nami nilitembea gizani kwa njia ya mwanga wake, kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa, hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu, wakati Mwenyezi alipokuwa akali pamoja nami, nao watoto wangu walipokuwa wakinizunguka, wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi, nalo jabali liliponimiminia mito ya mafuta, wakati nilipotoka kwenda mjini hata langoni, nilipokitengeza kiti changu katika njia kuu, hao vijana waliniona wakajificha, nao wazee wakaniondokea na kusimama, wakuu wakanyamaza wasinene, na kuweka mikono yao vinywani mwao. Sauti yao masheki ilinyamaa, na ndimi zao zilishikamana na makaakaa yao. Maana sikio liliponisikia ndipo likanibarikia, na jicho liliponiona likanishuhudia. Kwa sababu nalimwokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia. Nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha, nalijivika haki ikanifunika. Adili yangu ilikuwa kama joo na kilemba. Nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea, nalikuwa baba kwa muhitaji, na kesi ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Nami nilizivunja taya za wasio haki na kumpokonya mawindo katika meno yake. Ndipo niliposema, nitakufa ndani ya kiota changu, nami nitaziongeza siku zangu kama mchanga. Shina langu limeenea hata kufika majini, na umande hukaa usiku kucha katika matawi yangu. Utukufu wangu utakuwa mpya kwangu, na uta wangu hurejezwa upya mkononi mwangu. Watu walitega masikio kunisikiliza na kungoja, wakanyamaza kimya wapate sikia mashauri yangu. Hawakunena tena baada ya kusikia maneno yangu. Matamko yangu yakadondoka juu yao. Walikuwa wakiningojea kama kungojea mvua, wakafunua vinywa vyao sana kama mvua ya masika. Walipokata tamaa, nikacheka nao, na mwanga wa uso wangu hawakuuangusha. Niliwachagulia njia, nikakaa kama mkuu wao, nikakaa kama mfalme katika jeshi la askari, mfano wa awafarijie hao waombolezao. E Mungu, angalia kufuru za wasio haki, wasemao Mbarikiwa kapigwa na Mungu. Ukamkumbuke mjoli wako katika mateso yake yote. Amen.